Hi guys, hi guys, hi guys. Mimi huwa nasema kila wakati, kila kitu chenye kinafanyika kwa giza, Mungu huwa anakileta kwa mwangaza direct, anakileta kwa mwangaza direct. Mnaona vile Mungu anafanya kazi yake? Vile Mungu ana reveal zile vitu ambazo zinafanyika kwa giza. Right now guys, at least we can have a smile on our faces. At least tumeweza kusikia whereabouts za Senior Dave, how he is doing, vile anaendelea. God is great. God is great. God is great. Wanapanga kukumaliza, lakini Mungu anapanga kukupatia uhai. This is so wonderful. This is so wonderful. This is so wonderful. First of all, I just want to give thanks to God. I want to give thanks to God for revealing this to us. Kwa kutupatia hii mambo, kutuwekea kwenye mwangaza. Tunaamini ya kwamba kila kitu inatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamwamini Mungu. Tuseme amen. Kila kitu inatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Hii safari imekuwa tough, imekuwa hectic, imekuwa tu yani ngumu tu kabisa, lakini Mungu ametengeneza njia na anazidi kutengeneza njia na anazidi kupanua njia ili mtoto wake apitie akirudi nyumbani. Oh Lord, thank you so much for this revelation. Thank you so much for this revelation. Mungu wewe ni wa ajabu tu kabisa. Guys, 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 guys. Ile kitu ambayo imenitia nguvu sana kwa wakati huu na kunifanya nizidi kupress on praying for Senior Dave, it is because I know that God hajawahi wacha watu wake. Mungu hajawahi wacha watu wake siku hata moja. As long as unazidi kumwamini Mungu, hajawahi kukuacha, hatawahi kukuacha, hatawahi kukuweka kando. Mtakuwa unatembea unatembea pamoja na yeye, unatembea unatembea pamoja na yeye. Umesikia vile ma enemies they were trying, wanajaribu kukuongea na hawajui kuna kitu inaendelea behind. Wanaropokwa tu, wanaropokwa tu. Kanono, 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 you have done a very great job. Umefanya kazi mzuri, umeweza kufuata zile sheria zenye umepewa na DCI Fred. DCI Fred, thank you so much for the great job. Sasa hivyo ndio wezi wanashikwa. Ukitaka kushika mwizi, tumia mwizi mwingine, kwa sababu huyo mwizi anajua njia za yule mwizi mwingine zenye wanapitia na zile njama zenye wanapanga. So if you want to catch a thief, use another thief. Wewe, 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 wewe. Thank you so much God. Thank you so much God. So guys, what you have to do right now ni ya kwamba tuzidi tu kukaa katika ndani yake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kukaa ndani yake Mwenyezi Mungu na kujua ya kwamba God is capable for doing, is capable of doing great things in our lives. Our Almighty God is capable of doing great things in our lives. Yani hakuna linalomshinda. Hakuna linaloshinda Mwenyezi Mungu. Na Mungu akiamua kukutumia, anakutumia kwa njia zote zile. Anatumia kwa njia zote zile. Hata waovu wajaribu kupitia njia gani, Mungu anako pamoja na wewe. I like the way Mungu ameweza kutumia pia akina DCI Fred pia kuwaongoza na kuwapatia akili ya kusonga na kujua zile tactics za kutumia ili kuweza kupigana na huyu adui. Adui hataki mangumi. Acha niwaambie kitu moja. Adui hataki mangumi. Adui hataki mangumi, hataki mateke, hataki makofi. Ni hapa akili, tactics zenye Mungu anakupatia. Na wale ambao wamepewa kipawa cha kuweza kuingia katika spiritual matters, wanafanya kazi yao. So on the other side we deal with spiritual matters. Tunaomba Mungu afungue njia ili maadui wakapata kupatikana, kushikwa wote na kusema exactly chenye wamekuwa wakifanya. Tukikuja in spiritual matters, Mungu anatupatia ile hekima na anatupatia maarifa na anatupatia ile utaukwa wa kuweza kutuma our message na kutuma mwangaza wetu, mwangaza wa Mungu mbele, ili njia zikapate kufunguka na wanaofanya hiyo kazi pale kwa ground wakapata kuona mahali ambapo wanaenda. Na zaidi ya yote, yale matendo maovu na mipango miovu ambayo inapangwa na mwovu shetani inapata kufichulika.
Alafu kwa pande mwingine Mungu anapatia maarifa wale ambao wanafanya kazi on the ground, mtu kama DC Fred, watu kama Trukei hao sasa example, wakina Dante venye wanafanya pale, wanatoka wanaenda na Mungu anakuwa ya kwamba ameshatuma malaika wake mbele ili wakafanye kazi kwa niaba ya hawa ambao wako hapa, ya kwamba akafungue njia zote, akaingie ndani ya huyo mwovu, Akafanya mwovu akaropokwa. Oh, thank you Lord. Mumeona vile wameropokwa wote, wameropokwa. Wameropokwa kwa sababu Mungu amefungua njia, wakapata kuropokwa ili wale Mungu ameweza kutuma kwa ground wakajue chenye kinacho inaendelea. Wow, this is so great. This is so great. This is so great. At least those who didn't have a smile on their face, now they can afford to smile because at least tumeweza kuona mwangaza na tumejua kwamba Mungu ndio huyo anazidi kutenda. Mungu anazidi kufungua njia. Mnaona zile mipango zenye hawa watu wabaya wanapanga. Mipango zenye hawa watu wabaya wanapanga. Kanono amerepresent vile inafaa. Kanono amerepresent vile inafaa. So I told you very well, this lady ni kupretend, ana pretend. Anajua chenye anafanya. I told you anajua chenye anafanya vizuri sana. This lady anajielewa na anajua chenye anafanya. I think sasa mmeshaona chenye kinaendelea. Eh? Kwanza ameparticipate vizuri vile inafaa. Eh? Ameparticipate vizuri vile inafaa. Na hivyo ndio Mungu anafanyanga kazi yake, analeta kila kitu inakuwa ni kwa njia ambayo inafaa. Mambo yote inakuwa iko wazi kabisa. Eh? Mungu akiamua kunyorosha maneno, Mungu akiamua kutengeneza njia, watu wangu wapendwa, hata mambo ikuwe namna gani, hata ikuwe namna gani. Na that's why nilimekuwa nikiwaambia kwamba with prayers everything will go well. With prayers Mungu atatengeneza njia. With prayers Senior Dave is safe. With prayers nothing will hurt Senior Dave. With prayers the devil will get a very big shame. With prayers those who are involved in the matter of kidnapping Senior Dave watakuja kwa mwangaza na watakuja kujulikana na watakuja kuanguka kwenye mikono ya sheria na itapata kuchukua mkondo wake katika jina la Yesu Kristo. Tuzidi kushirikiana kwa maombi, tushirikiane kwa maombi na kujua na kufahamu ya kwamba mbele ni kuzuri, kwa sababu aliyetuongoza ni mwaminifu, ni mshindi, ni mkubwa, si kama mwanadamu, habadiliki, hashindwi, mambo yake yote yanakuwa yako shwari. Na kwa hivyo tukiwa tumeongoza na Mwenyezi Mungu ametutangulia, mambo yote yako shwari, mambo yote yako sawa. Mungu azidi kutupenda na kututendea mambo makubwa. Senior Dave is coming back home. Senior Dave is coming back home in the mighty name of Jesus Christ. Senior Dave is coming back home in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu asiyeshindwa, Mungu aliye na nguvu, Mungu aliye na uwezo wa kuokoa, Mungu ambaye anatenda mambo kulingana na mapenzi yake, sio kama kwa mapenzi ya mwanadamu. Oh Jesus, you are amazing. You are amazing. You are amazing. You are amazing. Wewe ndiye Mungu ambaye uliotoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya Misri walipokuwa wakiteseka kule, walipokuwa wanapitia katika changamoto, walipokuwa wakipitia katika shida, na ukawapeleka katika nchi ambayo ulikuwa umewaahidi, nchi ambayo ilikuwa na amani, nchi ambayo ilikuwa na upendo. Na neno linasema ya kwamba wale ambao waliamini waliweza kufika katika nchi takatifu, waliweza kufika katika nchi yenye ahadi. Wale ambao waliamini ya kwamba Mungu ni mweza. Neno linasema ya kwamba wale ambao walikufa moyo waliangamia pale katikati ya bahari. Waliangamia pale kwenye desert. Hapo ndio waliweza kuangamia. Maana wengine walianza kumlalamikia Musa, wakasema, Musa, mbona umetuleta huku mahali ambapo hakuna hata chakula, hakuna hata maji, hakuna hata nini. Ungewacha heri tuangamie kule nchi ambayo tulikuwa, hata kama tulikuwa tunapata mateso, tulikuwa tunakunywa tu maji. Lakini hawakujua kwamba Mungu amewaahidia mambo makubwa pale mbele. Kwa hivyo baada ya dhiki faraja, baada ya dhiki faraja. Unapopitia mambo magumu, Jua kuna mambo mazuri ambayo yanafanya nini, yanakuja. Senior Dave amepitia mambo magumu kabisa. Senior Dave amepitia mambo mazito kabisa. Senior Dave ameteswa na maadui, lakini final the Lord has come to reveal himself through Senior Dave. The Lord has come to make his way out through Senior Dave, kwa sababu yeye ni Mungu anampenda, Mungu anamjali, Mungu anamuongoza, Mungu anampigania na Mungu anamwazia mambo mazuri katika maishani mwake. This is why Senior Dave anakuja akiwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna linaloshinda huyu Mungu, hakuna, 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 hakuna. Guys, you are amazing. Tumeshikana pamoja, tumesonga pamoja na tunaamini ya kwamba mazuri yanapokuja tutafurahia pamoja, tutashangilia pamoja na tutazidi kufanya makubwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Senior Dave is coming back home. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa ajabu na hakuna linalomshinda Mungu chini ya jua hata juu mbinguni. Yote yanawezekana kwa Mungu. Yanaweza kuwa magumu kwa mwanadamu, lakini kwake Mungu all is possible. Yote inawezekana. Tuzidi kumwamini huyu Mungu kwa sababu anatupigania, anatushindania tu kabisa, na ni Mungu mshindi mwaminifu kabisa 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 kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Kama huja like, huja comment, make sure you do so and subscribe to this YouTube channel. I love you guys, I love you and God loves you most. Thank you so much.